Waliojitokeza kuchukua fomu katika kata hii mpaka sasa hivi hapa ni washafikia wanachama 12.
Ni siku ya mwisho ya kufunga pazia la kuchukua na kurudisha fomu za kuwania nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi ili kupata ridhaa ya kuwakilisha katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Katika hali isiyo ya kawaida, kila mahali imeonekanika kujitokeza idadi kubwa ya wanachama tofauti na chaguzi za nyuma, jambo ambalo wanachama wa chama hicho wanasema wanapaswa kujivunia, kwani hayo ni matunda ya utendaji mzuri wa serikali pamoja na uhuru wa demokrasia ndani ya chama hicho.
Kina utaratibu mzuri, kila mtu ana fursa, anapofikia umri wa kupiga kura anayo haki ya kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa hiyo chama chetu ni kipana sana na kiliwekwa kwenye misingi mizuri, na ndiyo iliyosababisha kwamba saa hizi watu wengi wanajitokeza kutaka nafasi za uwakilishi au kuwawakilisha wananchi katika.
Si kwa wana CCM, hata kwa Watanzania wengi kukipenda Chama cha Mapinduzi ni kutokana na usimamizi mzuri upo chini ya mwenyekiti wa chama hicho kitaifa. Amezisimamia vizuri taratibu zilizopo katika chama hicho na hata kwenye usimamizi wa nafasi za kiutawala.
Imetokea mwaka huu kwa sababu kila mmoja amejifunza kuona kwamba ndani ya chama chetu cha CCM kuna demokrasi nzuri, na kila mmoja ameona kwamba ana haki ya kuweza kuchaguliwa na kuchagua, kwa sababu kuna demokrasia, haina ugumu.
Yahaya Chigwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Mkambarani. Anasema hadi kufikia leo jumla ya wanachama 12 wamejitokeza kuomba ridhaa kuteuliwa kugombea udiwani kata hiyo, ambapo kati yao wanaume 11 na mwanamke mmoja, na kutoa wito kwa watiania kufuata taratibu na kanuni za chama kuepukana na vitendo vya rushwa. Huku mmoja wa nafasi hiyo Chazi Mboma ameeleza kilichomsukuma hadi kuchukua fomu.
Kwamba nawashukuru wote waliochukua fomu kwamba wametimiza demokrasi na tunakwenda kwenye uchaguzi. Basi nawatakia heri kwamba tupate kiongozi anaweza kusaidia katika kata yetu.
Kwa kweli nikipata nafasi hiyo nitacheza mziki wa Mheshimiwa Rais tu kuhakikisha kwamba kero za watu zinaondolewa na kuhakikisha maendeleo yanawafikia walengwa kama chama kilivyotarajia.
Zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kuwania nafasi mbalimbali za kutolewa kushiriki uchaguzi mkuu ndani ya chama hicho zimeanza rasmi Julai 14 na kufikia tamati Julai 17 mwaka huu, ambapo watiania wote wanasubiri taratibu zingine za kichama kuendelea. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Jacob Sonyo, Top TV Habari.